Imekuwa ni kawaida sana kwa wachezaji ambao wana asili ya Afrika kuweza kuchezea timu za Ulaya, iwe Uingereza, Ureno, Ufaransa, Ujerumani na timu nyinginezo. Lakini ni tofauti sana kwa mchezaji wa zamani wa klabu ya Totenham na timu ya taifa ya Cameroon. Huyu alikuwa anaitwa Benout Esou Ekoto. Huyu yeye anasema kwamba hakuwahi kutamani kucheza Ulaya, hakuwahi kutamani kucheza Ufaransa, ikiwa alikuwa na vinasaba vya nchi hiyo pia, ikiwa nchi nyingi za Afrika ya Magharibi zimetawaliwa na Ufaransa na watu wengi wa nchi hizo wamekuwa wakienda Ufaransa katika harakati zao za soka. Benout Esou Ekoto alinukuliwa akisema, nilipoamua kuichagua Cameroon, niliichagua Cameroon na sikuchagua kuchezea timu za vijana za timu ya taifa ya Ufaransa. Yaani nilikuwa nimeichagua Cameroon moja kwa moja, sikujihusisha na timu ya Ufaransa. Kwa nini? Nikiwa mdogo, lakini tayari Ufaransa walitaka nicheze kwenye timu yao, ila sikutaka kushiriki kwa namna moja ama nyingine kwenye timu za vijana za Ufaransa. Wachezaji wengi wenye uraia wa nchi mbili wamekuwa wakichagua kucheza Ufaransa kwenye timu za vijana, lakini wakishakuwa wakubwa na kujiunga kwenye timu ya wakubwa, ushindani ukiwa mkubwa, wanaamua kurudi Afrika kwenye timu zao za asili. Hivyo wanakuwa hawajaonesha uzalendo wa kweli, kwani wakati wakiwa vijana walicheza timu za Ulaya. Kama ni wazalendo kweli, wacheze timu za Afrika na wasicheze timu za Ulaya. Hayo ni maneno ya Benout Esou Ekoto akizungumza ni kwa namna gani ambavyo yeye kwa maoni yake ameamua kuongea ukweli kwamba aliamua kuichezea timu ya taifa ya Cameroon na hakuchagua timu nyingine. Kwa nini sikuamua kuchezea timu zao za vijana? Kwa sababu moyo wangu upo Cameroon, nilichagua kuichezea Cameroon. Angekuwa mchezaji mwingine pia naye angeamua kuchezea timu ya taifa lake, iwe Zambia, Nigeria au taifa lingine lolote lile Afrika. Kama ana upendo wa nchi yake, asili yake alikotoka, ikiwa na uraia wa nchi mbili, basi aanze kuitumikia akiwa bado kijana mdogo, asisubiri kukosa nafasi kwenye hizo timu ambazo anazitaka na kurudi kwenye timu ya asili yake. Binafsi sikuwa na mapenzi kabisa na timu ya taifa ya Ufaransa na sijawahi kujutia kutoichezea timu ile. Mimi niliichagua Cameroon, na ni ukweli usiopingika kwamba timu hizi ukicheza unakuwa na pesa nyingi, ukicheza timu hizi unakuwa na uhakika wa posho na pesa nyingi, lakini mimi sikuchagua iko kitu. Nilichagua kucheza soka kwenye timu ya taifa langu, timu ambayo naipenda, na nilichagua iko kitu nikiwa na moyo mweupe kabisa. Benout Esou Ekoto amenukuliwa na stori nyingi sana kumuhusu. Ikumbukwe pia aliwahi kunukuliwa akisema kwamba licha ya kucheza mpira wa soka hakuwahi kuwa shabiki wa soka. Alicheza tu kwa sababu anajua, lakini hakuwahi kulipenda soka. Huyo ndo Benout Esou Ekoto. Mimi naitwa Comic Cliff in VOT Sports. Una maoni gani kwa hiki ambacho Benout Esou Ekoto amekizungumza? Dondosha komenti yako hapo chini, itakuwa sadakta kabisa na mimi nitaisoma.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta.
Kwa mawasiliano
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.